If you want to succeed, usitegemee mtu. If you want to succeed, usije ukategemea mtu. Hiyo ndio last word nimekupatia. Wacha nikuongoze kama pastor hapa, but usinitegemee. Mimi Mungu amenitumia kama chombo, nimejenga madhabahu. Tegemea madhabahu ya Mungu na Mungu mwenye madhabahu. Mimi ni kama chombo. Saa yangu ya huduma ikiisha, nikizeeka miaka 100, I will die. But the rest will be back in the church. You cannot run away from salvation because Pastor Gilak is gone. I always watch TB Joshua's ministry. The ministry is still going on, but TB Joshua is dead. Ninakupa imani, usiniamini, amini Yesu Kristo. Na useme sometimes vile alivyopenda Pastor Gilak akambariki, hata mimi anipende, anibariki, anioshe, anisafishe, anishangaze na baraka. It is very simple. Manake Yesu anasema yeyote ambaye ananiamini, yeyote ambaye ananiamini anaweza kufanya makubwa kuniliko. Anayeamini Mungu anaweza barikiwa kuliko pastor wake Pastor Gilak, na kusaidia kupata imani tu. But you can believe in God ukafanya mazito kuliko hii, ukabarikiwa kuliko hii. I told God one day, babangu wa kiroho ulimbariki na huduma, nataka hii mafuta nami siku moja niende nihubiri injili. I don't want to be given salary all the time by my father. I want to be a blessing to other people. Natamani mimi pia niende mahali nivumilie katika huduma, niinuke, nibariki watu wengine wakulie kwangu.